Mambo, Mi naitwa Sindani na kuinterview kutoka kwa Radio Maisha.
Poa sana.
Nataka nikuulize maswali yenye utakuwa naye comfortable, yenye hautakuwa naye comfortable. Uncomfortable question and comfortable questions. Question ya kwanza ni hivi. Wewe unapenda chakula gani kwa hii ulimwengu?
Mchele.
Unapenda mchele? Okay, so mchele iko na nini ndani ya mchele?
Si mchele tu wa kawaida tu stew, lakini sasa si ya nyama, sidhani ya nyama.
Okay, saizi acha nikuulize ingine. Wewe uko single? Uko single? Ah, maana ya single inamaanisha nini?
Ule mwenye mtu ana mchumba kwa like kuliko kwa nini relationship yoyote.
Hauko kwa relationship? Hapana. Unajua kuwa single haimaanishi hauko kwa relation. Kuwa single unaweza kuwa kwa relation lakini uko single. Unamaanisha single inamaanisha hivi, haujaoleka wewe. Wewe ukiwa shuleni saizi venye ulienda shule, uliandika pale uko relation kweli? So wewe unakuwa married ama single. So kuwa single inamaanisha labda uko na vinyangarika zingine huko, lakini kitu yenye nafaa ujue nini? Uko single, hujaoleka, unaoleka kwanza ndo utoe hiyo usingle, sawa? Swali la pili. Tangu uanze kudate, najua umedate, si ati kitu yenye tunasema tu kitu ya ujinga. Umedate. Saizi uko na wanaume wangapi?
Ah, si mmoja.
Hawezi kuwa na mwana. Unajua mtu hawezi kuwa na jicho moja, hawezi ona vizuri. Wewe sema ukweli, uko na wanaume wangapi?
Hilo ni jicho.
Ah, ya, unajua ile ni maana ya ndani, lakini ya nje
Ndio, lakini sasa nimekwambia mmoja.
mmoja. Ule mmoja unampenda kwa dhati ama kwa 40?
Kwa zote 40 kwa dhati.
Kwa dhati. Si dhati iko chini kuliko 40, lakini wewe unampenda kwa dhati. Okay, sawa. Na nimeshukuru ile.
Eh,
Tangu uanze kukuwa na wanaume, umewahi kupatana na changamoto gani? Labda nikikuuliza hapo.
changamoto.
Mm.
Je, kulingana utaenda utapata na mwenye na hakupendi, lakini tu anajifanya tu anakupenda, unataka chenye unataka, chenye uko nacho.
Mhm. Mm. Mhm.
After that,
Akiona vya ndani anapotea. Mhm. Na hujaipatana na challenge labda mwanaume anakuja analalisha?
da.
Haujaipatana kitu kama hiyo? Wako basi wamekuwa perfect. Wanakula chakula gani unanifinya? Sawa, swali la mwisho ni hivi. Wewe saizi unapenda kwenda wapi? Hii Kenya. Sitaki uende nje. Hii Kenya unapenda kuani saizi kama umekupea chance unaweza enda gani place gani yenye unaweza pelekwa?
Bibi Naivasha.
Naivasha. Naivasha nini kizuri?
Sikuna kujienjoy kwenda kupanda milima huko.
Mhm.
Kuja tu.
Sasa kuna kule me I think milima ziko Mount Kenya, Mount Elgon.
Si Naivasha kuna Naivasha ama Nakuru kuna Mount Longonot.
Mhm. Longonot. Sasa unaona unataka kwenda kule kule. Sawa, tukimaliza unaweza ambia aje watu wenye wako single, watu wenye wako kwa relationship, wenye wako married, unaweza waambia aje ushauri wako kwao?
Ushauri wangu kwao.
Mm.
Mi nitasema mwenye ako kwa relationship kae hapo.
Mm. Mhm. Mhm.
Kucheat siku hizi tumeona kuna magonjwa mengi sana.
Mm. Mhm.
Eh.
Okay.
So ukicheat ukitoka nje sasa hiyo sasa ni kutakia kwako. Unajua madhara yenye itaku.
Mhm. Mhm.
Na pia wenye bado wanataka wenye wako single.
Mm.
Ile siku utakuja kuchoose, choose the right person.
Mm. The right person.
Yeah.
Okay, so wewe unafanya hizo ama unaongea hizo?
Sinafanya hivyo. Sijasema tu niseme.
Ehe, we unafanya hizo vitu. Okay, sawa. Kama unafanya hivyo, mi nakuombea ukuwe na maisha mema, upate mwanaume mzuri mwenye akikuchapa, akikunyorosha viboko, akupea fare ya kwenda nyumbani kwenu, si ni hivyo?
Mm.
Okay, sawa. Nimeshukuru kukuja leo. So una jina yako ni gani? Ungependa upeleke rambirambi kwa nani?
Mi naitwa Judy.
Mhm.
Nitasalimia rafiki yangu anaitwa Jane akiwa upande wa Ruiru.
Mhm. Mhm.
Na wengine wawili.
Okay, ni sawa. Asante. Umekaribia, kama uko na shida tupigie simu. Unaweza tutafuta pia sisi.
Tunakupea ofa, kila vitu, kila kitu tutakupea. Asante sana kwa kuchukua muda wako kusikiza na kuongea na sisi. Haya, nashukuru.